Kocha, kutoka kuongoza okay, pole.
Pole. Pole kwanza.
Siku tukiambia pole tunaambiwa hamna msiba.
Asante sana. Hapana, matokeo bwana, isipokuwa mazuri pole. Yes, asante sana. Yes.
Kutoka kuongoza bao 1-0 mpaka kuruhusu mabao mawili kipindi cha kwanza, ipi ilikuwa ngumu hasa?
Naweza nikasema ni wanasema ni continuous attacking ya wapinzani wetu ilikuwa ni fantastic. Nini wataka niwapongeze Simba, walikuwa wakikunyang'anya mpira wanakuja tena, haijalishi kutoka katika eneo la aina gani ya uwanja. So naweza nikaamini hiyo falsafa yao ya kushambulia kwa kila wakipata mpira imetupa wakati mgumu, kwa sababu umeona timu yetu ilikuwa tukicheza tunakwenda, lakini ikipotea ile transition ya kurudi kuja kuzuia pale pale Simba wametumia nafasi hiyo moja vizuri kabisa, lakini goli la kwanza ambalo walipata wao is an error ambayo imetokana na poor positioning ya mabeki wetu. Kwa hiyo wakapata goli la kwanza, wakapata goli la pili ambayo ndio imeenda kuwa mpaka dakika za mwisho. Lakini lazima niwe mkweli, nawapongeza wa vijana wa Coastal Union, vijana wangu kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Tunaona performance inaendelea kuongezeka kwa kadri mchezo mmoja hadi mchezo mwingine. So hii mechi imetupa funzo sana namna gani ya kuapproach game za namna hii ambazo ni lazima upate matokeo. Je, unatakiwa ucheze katika discipline ya namna gani? So tunawashukuru sana wapinzani wetu Simba Sports Club kwa mchezo ambao wametuletea, lakini pia kongole sana kwa mashabiki ambapo walimiminika leo mwamwa mwamwa kuanikiza timu yao, na japokuwa tumepoteza, lakini performance I'm very much sure wameridhika nayo. Yes.
Kipi hasa ulikiona kipindi cha pili? Tunaona mliweza kuwa contain Simba na hakukuwa na madhara ya moja kwa moja katika lango lenu.
Yes, ni nadhani ujue uchovu. Tumetumia Kiala Lasa katika mechi karibia zote. Manyasi kapteni katika karibia mechi zote. So ile fatigue bado ipo katika mili yao. So walikuwa wakienda, walikuwa wanashindwa kurudi kuja kuziba. Lakini tulisema bado wana akili, sometimes akili yao tuitumie kidogo. So tukatumia baada ya half time tukachange, tukaingiza vijana ambao wenyewe walikuwa na energy zaidi, na ndio maana Simba walipata wakati mgumu second half. Kwa hiyo it was nice substitution, na pia tulipata nafasi za kusawazisha. Bahati mbaya ndio ile sasa ukubwa vijana washindwa kutumia nafasi. Yes, yeah.
Next game ni dhidi ya Mashujaa ambao recently pia wameonekana kuwa na matokeo bora sana.
Yes, ni mpango ambao tunakuandaa kuanzia kesho kwenye viwanja vya mazoezi, namna gani kwa face Mashujaa, na tunategemea kabisa kupata kuwa na mchezo mzuri dhidi yao, na tunatoa ahadi kwa Wanatanga, Wanakoso kwamba mchezo wa kesho, kesho kutwa Jumapili nadhani, si ndio? Waje kwa wingi, waendelee kuanikiza timu yao, wawe na imani zaidi, kwa sababu wao wanatuongezea nguvu, na vijana pia na uhakika kabisa wanataka kurekebisha makosa kwa kuelekea mchezo wa Mashujaa.